Karibuni wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, mnavyoona hapo ni M23 walipora milango, mabati na vitu kadhalika katika vijiji mbalimbali vya Itombwe. Radio television Ngyoku 1 inaenda pamoja na jeshi la serikali ili kwenda na chukua picha ili mupate kuona gisi hawa wauni wabeberu Watusi wanaharibu nchi ya Kongo na vijiji mbalimbali. Katika kijiji cha Mikenge waliharibu na kupora. Hiyo ni jeshi la serikali pamoja na wazalendo. Tuko pamoja na wao tukienda kwenye shamba la vita na kuwaonyesha mapicha mbalimbali jinsi walivyoharibu. Tusikie ushuhuda wa huyo mama.
Mama, jambo.
E, jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Ni Masoka Neo.
Uko mkaji wapi?
Niko mkaji wa Kipupu.
Na muda huu unapatikana wapi?
Abe?
Kwa muda huu hapa unapatikana ni wapi?
Hapa niko Mikenge.
Na kutokana na hali ya usalama hapa Mikenge, mko naishi je?
Hapa tuko hapa tu, tuko na serikali hapa, tunakuwa tunatafuta tafuta bumoya tu, lakini njali natuua sana.
Ndio. Na kuangalia vizuri, eske raia wote wamesharudia ndani ya mgini?
Hakuna.
Na wako wapi?
Biko bamoya biko Kipupu, bengine biko Kiseke, bengine na Bende, bengine kule nani Muavu, biko kule.
Na kwa gisi mulivyofika hapa na hali halisi ya usalama ambao mmetizama, mnaweza kuwa na wito gani kwa wenzenu ambao wako katika mapori?
Hivi tulifika hapa tunaanza ona mzuri juu tunaona watoto wetu wanaingia humu, kama watarudia tutaanza waambia nayo banaanza rudia.
Maki mnaacha watoto katika mapori?
Eh, tunawaacha kule.
Na kwa siku ya leo gisi mmeona watu wameanza maaktivite zao na zimerudia, mnaweza waambia nini wale ambao wanafuata kule warudie au wafanye nini kwa muda kama huu?
Na bamoya tutabambia na batarudia, lakini wengine wanaanza sikia boga.
Nasikia boga nini?
Na nasikia boga tu, hatujui kama ni nini.
Umeshatazama jeshi la serikali liko hapa, na unaweza kuwa na neno gani la kuambia wale ambao mmewasha? Jeshi la serikali limeshakuwa deja hapa.
Tunaanza ona mzuri sasa hivi juu waishafika hapa.
Mama, jambo.
E, jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Ni Masoka Neo.
Uko mkaji wapi?
Niko mkaji wa Kipupu.
Na muda huu unapatikana wapi?
Abe?
Kwa muda huu hapa unapatikana ni wapi?
Hapa niko Mikenge.
Na kutokana na hali ya usalama hapa Mikenge, mko naishi je?
Hapa tuko hapa tu, tuko na serikali hapa, tunakuwa tunatafuta tafuta bumoya tu, lakini njali natuua sana.
Na kuangalia vizuri, eske raia wote wamesharudia ndani ya mgini?
Hakuna.
Na wako wapi?
Biko bamoya biko Kipupu, bengine biko Kiseke, bengine na Bende, bengine kule nani Muavu, biko kule.
Na kwa gisi mulivyofika hapa na hali halisi ya usalama ambao mmetizama, mnaweza kuwa na wito gani kwa wenzenu ambao wako katika mapori?
Hivi tulifika hapa tunaanza ona mzuri juu tunaona watoto wetu wanaingia humu, kama watarudia tutaanza waambia nayo banaanza rudia.
Maki mnaacha watoto katika mapori?
Eh, tunawaacha kule.
Na kwa siku ya leo gisi mmeona watu wameanza maaktivite zao na zimerudia, mnaweza waambia nini wale ambao wanafuata kule warudie au wafanye nini kwa muda kama huu?
Na bamoya tutabambia na batarudia, lakini wengine wanaanza sikia boga.
Nasikia boga nini?
Na nasikia boga tu, hatujui kama ni nini.
Umeshatazama jeshi la serikali liko hapa, na unaweza kuwa na neno gani la kuambia wale ambao mmewasha? Jeshi la serikali limeshakuwa deja hapa.
Tunaanza ona mzuri sasa hivi juu waishafika hapa.
Unaweza ukajitambulisha?
Ndio. Kwa majina naitwa Luondo Mwenebato Sebaste, kwa jina maarufu Kipupu kama Uvira, duniani kama mbinguni, kupata kwa maskini kuna huzunisha tajiri. Pipe ni meja, uzuri wa kijana ni kazi, mwenye huruma ana bahati.
Na hapa ni maeneo gani?
Hapa ni Mikenge.
Unaweza kutuambia situation sécuritaire ya gisi mnaendelea kuishi hapa?
Hapa kwa saa hizi nilifika jana na ekipema zangu zote za kukia piga benye chai na benye na wali na maharagi kwa kusaidia basoda shie bote tuikale fasi moya, Ba FARDC wanalalamika ke baraia abayarudie. Mimi nikajitolea kusema kama nikuye nikale hapa nikuwe napiga wenye kidogo kidogo bananiuzia na mimi ninaangalia kama ninaweza fanya ai batoto bakomale.
Kisha kwa wale wa ndugu zenu ambao wanakimbia na wako maporini, unaweza kuwa na wito gani kwao? Kwa sababu muda kama na huu mnalindwa na jeshi la serikali ya FARDC.
Upande wangu saa hizi naweza tu kusudia bale bote benye bako mbali ya hapa Mikenge benye balikimbiaka bajisikie huru kurudia, hakuna tatizo, manake Mikenge yote inazungurukiwa na FARDC pembe zote za Mikenge na bazalendo banazunguruka, manake hakuna taka yenye iko bure.
Ndio, unaweza kuwa na message gani kwa watu ambao wanaofuata muda kama na huu na hali inayoendelea Mikenge sasa?
Mbo kwa watu ambao wananifuata saa hizi wajisikie huru kama jeshi la taifa linafanya kazi na Felix anabaunga mkono na baendelee kufanya ile wito ya kusema kama pale kote kwa kunapatikana vurugu bapasogelee bamalize ile magumu yenye iko pale.
Hapo ni soko, unaona hiyo ndio soko kubwa, watu wote wamekimbia, unabaki soko hiyo, na walio wengi ni wanajeshi. Wajua kwamba hawa waasi walipora kila kitu ambacho mnavyoona, na ni majeshi tu wanakuwa wengi kupita raia. Tunawajulisha kwamba Radio Television Ngyoku inaendelea kutembelea vijiji mbalimbali milimani, na mnapoona video hii kwa watu wengine, yani wameiba. Ni sisi wenyeji ambao tumepanda milimani hapo, wanavunja kabisa, wanavunja nyumba na kupora kila kitu kilichokuwa ndani. Wakaaji watarudi kuwa wamasikini tena zaidi na zaidi. Tunawaomba wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku ya kwamba mnapoona video hii kwa watu wengine wameiba, maana ni sisi peke yake na jeshi la serikali tuko huko milimani hapa na pale tukiwajulisha hali inayopitika Mikenge. Basi tunakuomba ujiunge pamoja nasi katika vipindi mbalimbali. Kila siku utakuwa unapata picha ambazo hautaziona nafasi zingine. Tumejitoa kwa ajili yenu. Chao, ni ndugu Biosa Amis Mwanuke.